Unajua watu wanapaswa kuwa na heshima na mchezo, hata kama ni kwenye masuala ya utani wa jadi. Kuna muda ule utani unauweka pembeni, unazungumza mambo kwa uhalisia. Sawa, mimi ni shabiki wa Simba, lakini tunazungumza football hapa. Coach Manqoba Mngqithi ni moja kati ya makocha wakubwa walioko South Africa.
Umepatia. Umesema?
Manqoba Mngqithi ni mmoja kati ya makocha wakubwa walioko South Africa. Usimsikilize mtu anayekwambia kwamba ana CV ya kawaida. Yaani huyo mtu usirudi kufanya naye interview tena.
Niachane naye kabisa.
Utakuwa unashusha credibility ya media yenu hii.
Ya kazi yangu.
Yule ni kocha mkubwa kwa sababu anayo hiyo CV, ameprove, na the fact tu kwamba labda alikuwa hajawahi kutoka South Africa, hiyo haimaanishi kwamba yeye, kwa sababu huwezi kufanya kazi Sundowns kama yeye ni mtu wa kawaida kawaida. Mimi nashangaa hata wale walikuwa wanamsema Romain Folz. There's no way unaweza ukafanya kazi kwenye ligi ya South Africa kama wewe sio kocha mzuri. Unaweza ukasema Romain Folz alitoka Marumo Gallants. Sisi mashabiki wa Orlando Pirates, kocha aliyetupa ubingwa wa PSL kwa mara ya kwanza baada ya miaka 14 ametoka Marumo Gallants hapo hapo, kaja Pirates kwenye timu kubwa akatupa ubingwa. Kabla ya kuja Yanga, coach Manqoba alikuwa anahusishwa na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ni klabu kubwa pale South Africa. Sawa. Kabla ya kuja Yanga, Manqoba alikuwa anahusishwa na nafasi ya Bafana Bafana ambako Hugo Broos anastaafu soka, ameondoka. Sasa huwezi kuhusishwa na Bafana Bafana kama wewe ni kocha mwenye CV inayoitwa ya kawaida. Ndio maana nakwambia mtu ambaye unamuuliza nakwambia yule kocha ana CV ya kawaida, achana naye. Yaani usiende tena kutafuta maoni kwake. Sawa. Ni kocha ambaye amewahi kushinda kikombe akiwa na timu ndogo ya Amazulu. Ni kocha ambaye amewahi kushinda kombe akiwa na timu kubwa Mamelodi Sundowns. Ni kocha ambaye ameprove na ana uwezo wa kubadilika kulingana na timu aliyoko, kulingana na timu anayocheza dhidi yake. So achana na stories zingine zozote unazoweza kusikia juu yake. He's a big coach, ni kocha mwenye CV, na hata ikitokea amefeli Yanga, mimi nakuhakikishia yeye hatakuwa sababu ya kufeli.